ODM. Peperusha kofia, peperusha kofia, waone tuko hapa, waone basi. Mimi kwanza nataka nikaribishe baba hapa Kakamega, kwa sababu hii region ni yetu, si ndio? Na mjue policy ya chama. Chama haifanyi biashara. Chama inapata pesa kutoka kwa wanachama. So ukija huku, oh papa, tunataka hii, papa ataweza Kenya mzima? Wewe ukichaguliwa kwa ODM kama MCA, fungua ofisi pale kwako kwa ward. Kama ufungue ofisi, wewe hujui kazi yako. Ukiwa MP, fungua ofisi katika branch yako, constituency. Mnasikia? Mahali ambako hatuna MP, hapo tunaweza kuongea kama Shinyalu na kule Malava. Hizo mbili peke yake ni bangine Mumias East. So muangalie MPs wenu, si ndio? Lengo la mkutano wa leo ilikuwa registration of members. Tujitayarishe 2027. Na tukitayarisha 2027, safari inaanza sasa hivi. Walikuwa wanasema ati UDA, tuna Secretary General hapa UDA, ati amekuja hapa amechukua watu wa ODM wote. Na unajua hao wakiregister member, member anatoa shilingi 1,000. Member anapewa shilingi 1,000. Ndiye anapewa, ndiye afanye nini? Afanye registration. Nahimiza hao kwa sababu kila mtu uchumi imeenda mbaya, wakija na 1,000, wewe register, kesho yake toka, rudi kwa chama yako. Kwa sababu hiyo pesa ni ye? Hiyo ni pesa ya nani? Mfanye hivyo. Jambo la pili, saa hii tunataka tufanye uchaguzi mwaka ujao, kuanzia grassroots kufika juu. Lakini saa hii tuna watu wengine mguu iko huku, wengine iko huku. Hao watu muangalie kabisa, karibu karibu. Wakisimama kura cha kiti chochote, mfanye nini? Muwatoe. Kwa sababu nasikia wengine wanangojea tu wapate uongozi, ikifika karibu wanaponyoka. Muangalie hao watu kwa mimi nimesimama imara kwa chama cha ODM. Mimi tangu tuunde ODM 2005 sijatoka hapo. Na mimi nimesimama na Raila Amolo. Nitaendelea kusimama na Raila Amolo. Hata wafunge, mimi nitasimama na Raila Amolo. Mko na tashwishi yoyote kwa Oparanya? Hakuna tashwishi yoyote. Sasa la mwisho, sasa nimesikia ati ile mazungumzo tulifanya Nairobi, huyo mazungumzo ni bure. Wacha nimwambie, pengine nyinyi mnasoma mambo ya magazeti. Tumejaribu. Ajenda ya kwanza ile ilikuwa ya muhimu kwetu, ile ajenda yetu ilikuwa gharama ya maisha. Hiyo ndio ilikuwa ajenda yetu, na kwa sababu hawako na watu wale wamesomea uchumi kama sisi, tuliwaambia mkitaka gharama ya maisha iende chini, mfanye hii, mfanye hii, mfanye hii. Na wamekataa. Wanasema hao ndio serikali, hao ndio serikali. Kwa sababu hiyo ni serikali, watafanya ile wanataka. Tumesema sawa sawa, nyinyi muendelee kufanya ile mnataka. Nasikia wengine wanasema Ati sisi tunapewa vyeo. Hakuna cheo chochote sisi tunataka, kwa sababu hao ndio walikuja na ajenda ya vyeo. Iye prime cabinet secretary na hao, official opposition leader ni hao, two deputy opposition leaders ni hao. Na sisi tunasema hiyo viti, wakitaka hiyo viti ikuwe hapa katika Kenya, katika structure yetu, mpaka tuende referendum. Hakuna mambo ingine shortcut ya kupitia kwa bunge, kwa sababu hao ndio wanaongoza kule kwa bunge. Wabunge wengi wamenunuliwa huko, wanapiga kura nao. Nyinyi wabunge, hii ripoti itakuja kwenu, na sisi tayari kupitia kwa party leader wetu tumetoa msimamo. Kabla uongee, ni vizuri usome hiyo report, ujue ni hiyo ripoti inasema nini. Usisome hii mambo ya magazeti, kwa sababu porojo kwa magazeti iko mingi kabisa. Mnasikia? Chukulalala. Na tuna watu wengine walikuwa wanataka kudefect, kufanya nini? Twende kule uwanjani kule Mukumu, mtafanya defection huko. Hapa nitakaribisha Baba Raila Amolo Odinga aongee na nyinyi, alafu tuendelee mbele. Haya, tusimame tukaribishe Raila Amolo Odinga.
Hey!